Hello.
Hello. Habari?
Nzuri. Mgeni wako usinishangae.
Okay. Una shida gani kwangu labda? Au nini nikusaidie?
Wewe ni wakili. Nahitaji huduma yako kaka.
Okay. Karibu. Karibu sana, karibu. Chukua kiti.
Thank you. Nice office, huh?
Thank you. Karibu sana.
Ah, asante sana. Well, nasikia mmeshinda kesi, hongera.
Ni kesi ndogo sana, haistahili hata kupongezwa.
Yeah, true. Well, kwa CV yako ni kesi ndogo sana. Lakini kwa nini umechukua kesi ndogo? I mean domestic case kama ina wakati CV yako ni kubwa. Huoni kwamba unajishusha?
Yes, labda nikwambie tu brother. Beni ni rafiki yangu sana sana. Na ukizingatia Beni yeye hana uzoefu wote wa mambo ya kimahakama. Na unajua mtu kama mkiwa naye rafiki. Kwa hiyo sikuwa na namna, ilikuwa tu lazima ni msaidie katika hilo.
Yeah. Labda tu niseme kwamba kwa jinsi unavyojitolea kwake, do you think na yeye anaweza kufanya hivyo in return? Kwa sababu umeokoa mali zake nyingi pale.
Unajua ukweli kwamba brother, siwezi kupredict future either ya mtu yoyote yule, siwezi. Lakini mimi ninachoamini kwamba kazi ya wakili ni kushinda kesi, na mimi ndiyo nilichokifanya.
Okay. Yeah, kwa upande wako uko sahihi. Yeah, lakini mimi sidhani kwamba Beni anaweza kujitoa kwako kama unavyojitoa kwake, silioni, lakini yeah. Yeah, sidhani. Yeah.
Yeah, lakini sitaki sana niamini kwa mtu mwingine ama kwa imani za watu wengine wanavyoamini, kwa sababu Beni mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sasa na nimesoma naye shule, nimefanya naye mambo mengi sana, na Beni hajawahi kunisaliti hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana sikuwa na tatizo. Lakini by the way, tell me, niambie, ni kazi gani hiyo ambayo wewe umekuja nayo?
Well, jini likujualo alikuli likakwisha, lakini
Yeah. Hiki ni nini?
ungeipitia kwanza alafu tutaongea.
Inaonekana hapa inavyojionyesha ni anwani. Na ni kampuni gani?
No. Nadhani ungekuwa vyema kwamba ungeisoma vizuri tu.
Ya, nimeisoma, inaonekana tu ni anwani lakini sijajua ya kampuni gani.
Well, same company anayemiliki Ben.
Hebu sijakuelewa, fafanua vizuri nikuelewe.
Well, to be specific, kabla Revina na Benson hawajaoana waliamua kuunganisha kampuni na kampuni kusomeka kwa majina wawili hao. Memorandum na Article of Association vimeonyesha wazi hapa kwamba wamiliki ni wawili.
Hebu ngoja, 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 ngoja kwanza. Do not beat about the bush. Go straight to your point. Unamaanisha nini?
Kampuni hiyo ilibadilishwa na complaints za Revina alikuwa sahihi kwamba wawili hao ndio wamiliki wa hiyo kampuni. Ushahidi si unaonyesha hapo?
No way. Sikiliza nikwambie brother. Mimi ni mwanasheria wa Beni.
Understand?
Na haya mambo ya articles, memorandum, mimi ndio nahusika katika kuyaandaa. Kwa hiyo lazima angenishirikisha kwa sababu anajua mimi ni mwanasheria wake. Kwa hiyo lazima nihusike katika kuyaandaa na kuyasign.
That's why I'm here, brother.
Unamaanisha nini?
Naomba usaini. Alafu tutapanga mambo. Na. Ni kuahidi tu. This is between you and me. Ni kuahidi tu kwamba utakuwa na wewe na share katika hiyo kampuni. Na kama wewe unaona kabisa una wasiwasi, naomba uandae wewe na tutakuweka wewe ambaye utakuwa nawe shareholder. This is a deal. Oh, yes. Haya ni maisha, brother.
Kwanza hii saini sio ya Beni. Na Beni hawezi kufanya jambo lake lolote bila kunishirikisha mimi.
Ya saini ya Beni.
Okay? Na hata kama ingekuwa ya Beni, mimi siwezi kumsaliti kwa sababu ya wewe jambo lako unalotaka. Never.